Somo letu la leo linasema mapokeo. Linasema nini? Mapokeo. Kutoka katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya kwanza mstari wa 14. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 14. Mapokeo maana yake ni nini? Mapokeo maana yake ni nini? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mapokeo ni mafundisho ya wazee ambayo mtu anafundishwa kuyashika na kuyaishi. Mapokeo ni mafundisho ya wazee ambayo mtu anafundishwa kuyashika na kuyaishi. Yanaweza yakawa ni mapokeo ya kidini au mapokeo ya kiukoo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwamba mapokeo hayo au mafundisho hayo yanaweza yakawa ni ya ukoo au yakawa ni ya kidini. Ni ya kidini. Tunaona katika kitabu cha Wagalatia ile sura ya kwanza, sura ile ya kwanza mstari wa 14. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 14. Anasema, nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hilimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Paulo akiwa bado hajaitwa Paulo, alikuwa anaitwa Sauli. Paulo aliwaeleza Wagalatia baada ya Wagalatia kuyaacha mapokeo au mafundisho aliyofundisha na kushika mapokeo ya Kiyahudi, kwamba Paulo alienda akawafundisha Wagalatia, wakapokea mafundisho ya Paulo. Na baada ya kupokea mafundisho ya Paulo ambayo yalikuwa ni mafundisho ya Yesu Kristo mwenyewe, walikwenda walimu wengine, ambapo baada ya Paulo kutoka Wagalatia waliingia walimu wengine ambao walianza kuwafundisha Wagalatia mafundisho mengine, na mafundisho yao yalikuwa ni mafundisho ya Kiyahudi, kwamba mtu asipotahiriwa na kuishika Torati hawezi akaokoka. Hivyo wale walimu wa uongo wakawaambia Wagalatia kwamba ninyi Wagalatia, mafundisho ya Paulo hayako sahihi. Mtu hawezi kuokoka kwa kumwamini Kristo na kubatizwa. Ilikuwa ni mafundisho ya Paulo. Hawa Wayahudi, walimu wa Kiyahudi, wakawaambia Wagalatia kwamba lazima muhakikishe mnafanyiwa tohara na kuishika Torati, na hapo ndipo mnapoweza kuokoka. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunaona Wagalatia waliweza kuacha yale mafundisho nani? Ya Paulo. Na ndiyo maana Paulo akawaandikia waraka huu kuwaeleza Wagalatia. Na Wagalatia wakaamua kupokea mapokeo ya mafundisho mengine, wakati mafundisho nani? Ya Paulo, wakapokea tena kivingine. Katika maisha usiwe ni mtu wa kubadilika badilika Kufuata kila mafundisho. Chunguza kwanza mafundisho. Chunguza kwanza hayo mapokeo ambayo unaaminishwa. Wagalatia walikuwa wamefundishwa mapokeo yaliyokuwa mazuri ambayo ni ya kuwapeleka katika utukufu wa Mungu. Lakini Wayahudi wakaenda kuwafundisha kivingine, wakabadilika. Kumbe katika maisha usiwe ni mtu wa kubadilika kwa sababu ya mapokeo au mafundisho ya watu wengine. Kabla hujabadilika, hujapokea, hakikisha kwanza unachunguza mafundisho ambayo unafundishwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema
kila wakati.
Basi Paulo anawaambia Wagalatia katika ile sura ya kwanza mstari wa 14, anasema, nami naliendelea katika nchi ya Kiyahudi kuliko wengi walio hilimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Tumesema somo letu ni nini? Ni mapokeo. Paulo anasema kwamba yeye aliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko vijana wengi wa kabila lile, na anasema alishika mapokeo na mafundisho ya baba zake ambao walikuwa ni viongozi wa dini ya Kiyahudi. Ndivyo anavyowaambia sasa Wagalatia, akiwa na maana kwamba taratibu zote za dini ya Kiyahudi, mapokeo yote yeye anayafahamu kwa mapana zaidi kuliko Wagalatia ambao wameamua kuiacha Injili ya Paulo na kufuata mafundisho au mapokeo mengine. Kumbe Paulo anawaambia Wagalatia kwamba mimi nimeyashika mapokeo ya baba zangu wa Kiyahudi na mimi ni Myahudi, nafahamu taratibu zote za Kiyahudi. Kumbe kile nilichowafundisha ni sahihi kuliko kile ambacho mmefundishwa mara ya pili. Kwa kuwa mlichofundishwa mara ya pili ndicho nilichoweza kukiishi kabla sijaipokea nini? Injili. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Kumbe Paulo anawaambia Wagalatia, mlichokipokea ninyi mimi nilikiishi na nilikuwa nakifanyia kazi, lakini sasa hiki nilichowafundisha mimi ndicho cha kweli, lakini kile ambacho hao wanawafundisha sio cha kweli, hakiwezi kuwapatia nini? Wokovu. Mapokeo ya dini ya Kiyahudi yalikuwa ni mengi. Mojawapo, yani mapokeo ya dini ya Kiyahudi, mapokeo yao yalikuwa ni mengi, na baadhi ya mapokeo walikuwa wamepokea vitu vingine ambavyo kwao walikuwa wanaona ni sahihi, lakini kwa Mungu ilikuwa sio nini? Sio sahihi. Kuna baadhi ya mapokeo hayakuwa sahihi. Tunaona moja ya mapokeo walikuwa wanaamini kwamba mtu akifanyiwa tohara na akishika torati ameokoka. Amefanyaje? Ameokoka. Hayo yalikuwa ni moja ya mapokeo, na yalikuwa mapokeo mengine na mengine na mengine na mengine. Na Paulo kipindi hicho, na yeye kabla hajaitwa Paulo alikuwa anaitwa Sauli. Kabla hajaitwa Paulo alikuwa anaitwa Sauli. Hivyo taratibu zote, mapokeo yote ya dini ya Kiyahudi alikuwa anayafuata na anayaamini na anayaishi kabla ya kumgeukia Kristo. Na baada ya Yesu kuzaliwa na kuanza kufundisha, watu walianza kupokea mapokeo mengine. Ili uokoke lazima uamini, umwamini Kristo na ubatizwe kwa jina la nani? La Kristo. Umeshaona mapokeo ya zamani ya Agano Jipya, mapokeo ya Wayahudi yalikuwa ili uokoke lazima ufanyiwe tohara na Uishike Torati. Torati ni sheria. Tunaelewa vizuri? Sheria. Kwamba Wayahudi waliamini ili uokoke lazima ufanyiwe tohara na uishike nini? Torati. Na baada ya Yesu kuzaliwa na kuanza mafundisho, watu wakapokea kivingine. Ili uokoke lazima umwamini Kristo na ubatizwe kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Na ndipo utakapofanyaje? Utakapookoka. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Unaona hayo mapokeo, lakini unaona kabisa Torati ilikuwa inawaleta watu katika ujio wa nani? Wa Yesu Kristo. Torati iliwataka watu Kristo atakapokuja waweze kumwamini nani? Kristo. Lakini Wayahudi waliendelea kung'ang'ania mafundisho yao na mapokeo yao. Kuna wakati unaweza ukang'ang'ania mapokeo au mafundisho fulani, aidha ni ya ukoo, ukiona kwamba ni sahihi, kumbe sio sahihi. Kibinadamu naona ni sahihi, lakini kwa Mungu sio nini?
Sahihi.
Sio sahihi. Kwa sababu mwingine anasema kwa sababu sisi kwenye ukoo wetu tunaamini hivi, kumbe sisi kututoa katika ukoo wetu ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Wameamini vile kwa sababu baba zao na babu zao walikuwa wanaishi vile, na watoto na vizazi vinaamini vile kwa kuwa babu zao waliamini vile. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Kumbe kwenye mapokeo usipende sana kung'ang'ania baadhi ya mapokeo. Kuna baadhi ya mapokeo sio sahihi mbele za nani? Za Mungu. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Wakati huo tunatambua mapokeo ya Wayahudi yalikuwa ni lazima, ili mtu aokoke lazima atahiriwe na kushika Torati. Na kushika nini? Torati. Lakini baada ya Yesu kuja na kuzaliwa, kuja kwetu na akatufundisha tukaamini, ili uingie mbinguni lazima umwamini Kristo, uishi katika imani. Na ndiyo maana Yesu Kristo anasema mimi ni njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba bila kupitia njia yake. Na Wayahudi wanasema ili ukamwone Baba lazima ufanyiwe tohara, lazima uishike Torati, ndipo ukamwone nani? Mungu. Na Yesu anasema mimi ndiye njia, hakuna cha Torati, hakuna cha tohara, hakuna cha Torati. Mimi ndiye njia. Ukiniamini mimi umemaliza kila kitu. Ukiniamini mimi umeshika kila kitu. Alafu mimi ndiye njia ya kwenda kumwona nani? Baba. Na mahali pengine Yesu anasema mimi ndiye nuru ya nini? Ya ulimwengu. Yeyote atakayekaa katika nuru yake hatakaa gizani kamwe. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Lakini Wayahudi waliendelea kupambana na mapokeo yao, kuonyesha wazi kwamba mtu hawezi kwenda mbinguni, mtu hawezi kuokoka kwa sababu ya kumwamini Yesu, kwa sababu ya kubatizwa, kuamini na kubatizwa. Wakasema haiwezekaniki. Wakabaki na nini? Na mapokeo yao. Paulo akiwa Sauli alisimamia mapokeo ya wazee, na ndiyo maana katika Wagalatia anasema nilipokea mapokeo ya nani? Ya wazee. Kabla hajaitwa Paulo aliitwa Sauli, na alikuwa anaishi katika misingi ya Kiyahudi. Si tunaelewana vizuri? Alikuwa anaishi katika misingi ya nini? Ya Kiyahudi. Alikuwa anaishi katika mafundisho ya dini ya Kiyahudi, na yeye alikuwa haamini kwamba ukimwamini Yesu na ukabatizwa unaweza ukaokoka. Alikuwa haamini. Yeye alikuwa anaamini kwamba ukifanyiwa tohara na ukiishika Torati umeokoka. Kumbe naye Paulo wakati anaitwa Sauli alikuwa haamini habari za kumwamini nani? Yesu, kwamba zinaweza zikakuokoa.
Wamepokea mapokeo mengine tofauti na ya Kiyahudi. Alianza kufanya vurumai, kuwavunja moyo, kuwakatisha Wakristo ambao wameanza sasa kupokea mapokeo ya kumwamini nani? Yesu. Kutoka katika mapokeo ya tohara na kuiamini Torati, wakabadilika wakaanza kumwamini nani? Yesu. Paulo wakati anaitwa Sauli, akiwa ameshika mapokeo ya Kiyahudi, alianza kuwajeruhi Wakristo wote waliokuwa wakifundisha au wakifundishwa habari za kumwamini nani? Yesu. Paulo akabaki kushikilia mapokeo, mafundisho ya baba zake, akiona kwamba anachokifanya ni sahihi. Ukisoma katika Wagalatia 1 mstari wa 13, Wagalatia hiyo anasema Paulo huyo, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba niliuzi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Paulo anawaambia Wagalatia kwamba mlisikia habari zangu kipindi kilichopita, kabla sijaanza kuzungumza au kuhubiri habari za nani? Za Yesu, kwamba mimi nikiwa Sauli, nikiwa na mapokeo ya Kiyahudi, nililiuzi kanisa la nani? La Mungu. Niliwauzi, niliwajeruhi, niliwapiga, niliwaua wale wote waliopokea mapokeo au mafundisho ya Yesu Kristo. Paulo anakiri kwamba kumbe mapokeo aliyoweza kuyapokea aliona yeye ni sahihi, mahali aliposimamia aliona ni sahihi, lakini hakujua kwamba kwa Mungu anamkosea nani? Mungu. Kuna wakati unaweza ukasimamia vitu au mapokeo au mafundisho fulani, aidha ni ya wazee, aidha ni ya ukoo, ukajua kwamba uko sahihi, lakini kwa Mungu ukawa hauko nini sahihi. Na ndivyo hivyo ambavyo Paulo alijikuta. Na ndio maana ukisoma katika Matendo ya Mitume 8 sura ya 8 mstari wa 3, Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa 3, anasema Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani, akiwa amesimamia mapokeo ya wazee wake. Alijikuta analiuzi kanisa la Mungu kwa kuwapiga watu, akina mama, akina baba, akiwafunga na kuwaburuta nje na kuwapeleka wapi? Magerezani, kwa sababu ya mapokeo, akijua kwamba mafundisho aliyofundishwa ya dini ya Kiyahudi ni sahihi kuliko mapokeo au mafundisho ya kumwamini nani? Yesu. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Umeshaona Paulo anaendelea kuambia mahali pengine katika Biblia utaona Wayahudi walikuwa na mapokeo mbalimbali. Walikuwa hawawezi kula chakula pasipo kunawa mpaka kwenye kiwiko. Yaani mtu akila chakula hajanawa mpaka kwenye kiwiko huku, yaani wacha kunawa kuanzia huku mpaka huku, alikuwa anaonekana mtu wa namna hiyo ni najisi, na usiponawa mpaka kwenye kiwiko hamli chakula. Umeona mapokeo? Wanasema usiponawa mpaka kwenye kiwiko wewe ni najisi. Wewe ni nani? Ni najisi. Ukisoma katika kitabu cha Marko 7 mstari wa ngapi? Wa 3. Na ukisoma katika Marko hiyo 7 mstari wa 14 hadi 16, ilifika mahali Yesu akawaambia, baada ya Wayahudi kuona wanafunzi wa Yesu wanakula vyakula pasipo kunawa, ilifika mahali wakaanza kumwambia Yesu akisema, Bwana, mbona wanafunzi wako wanakula katika ile Marko 7:14 hadi 16? Mbona wanafunzi wako wanakula chakula bila kufanyaje? Kunawa. Wanafanya unajisi. Lakini Yesu anamwambia sio kitu kimwingiacho mtu ndicho kinachompa mtu unajisi, bali kile kimtokacho mtu ndicho kinachomtia mtu nini? Unajisi. Lakini katika mapokeo yao walijua mtu asiponawa mpaka kwenye kiwiko ni najisi, ni mchafu, ni mwenye dhambi huyo. Lakini Yesu anamwambia kimtokacho mtu ndicho kinachomtia mtu nini? Unajisi. Mfano wake iko hivi, ukitukana wewe, mimi ninayesikia sijahusika na hiyo dhambi. Si tunaelewana vizuri?
Ndiyo.
Yaani ukitukana wewe, mimi ninayesikia matusi yako sijahusika kwenye dhambi yako, kwa kuwa dhambi hiyo ya matusi imetoka kwenye moyo wako kupitia kinywa chako. Na ndio maana Biblia inasema kitu kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Na mimi nikitamka matusi, maana yake mimi nimetenda dhambi, kwa kuwa matusi yametoka ndani ya moyo kupitia kinywa changu. Tunaelewana vizuri? Kumbe Wayahudi walikuwa na mapokeo mbalimbali wakiona kwamba ni sahihi, kumbe sio nini? Sahihi. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe yapo mapokeo ambayo kwa wanadamu wanaona ni sahihi bila kujua kwamba kwa Mungu ni chukizo. Mfano, sio mfano, ni vitu halisi. Yapo mapokeo, yapo makabila fulani, yawezekana hata kabila letu la Kifipa limo. Yapo makabila fulani watoto mapacha wanapozaliwa, watoto mapacha wanapofanyaje? Wanapozaliwa, wanasema watoto hawa ili wakue lazima wafanyiwe matambiko ya waganga wa kienyeji. Ili hawa watoto wakue lazima wafanyiwe matambiko ya kipepo, matambiko ya kishetani, ili hawa watoto wafanyeje? Wakue. Kwamba wanaamini kwamba babu zetu walikuwa wanafanya haya na babu zao walifundishwa hivyo na familia zikashika hivyo, zikijua kwamba watoto mapacha wanapozaliwa lazima wawapeleke kwa waganga, wakijua wale waganga ni makuhani, wawapeleke kwa waganga, alafu wakifika kule wakafanyiwa matambiko na kuwekewa ulinzi. Ndio maana kwamba hao watoto watakuwa, wakiwa na maana kwamba watoto watafanyaje? Watakuwa. Mapokeo. Lakini mapokeo hayo ni ya kibinadamu, mtu anaona ni sahihi, lakini kwa Mungu ni nini? Ni chukizo. Kwa Mungu ni nini? Ni chukizo. Na ndio maana ili ujue kwamba ni chukizo, ukisoma katika kile kitabu cha Torati, kitabu cha Torati, Kumbukumbu ya Torati 18 mstari wa 10. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 mstari wa 10. Anasema, asionekane kwako mtu apitishaye mwanaye au binti yake. Asionekane mtu anayempitisha mtoto wake, awe ni binti yake wa kike au mtoto wake wa kiume. Asionekane mtu wa kumpitisha mtoto wake au binti yake katika moto. Moto upi? Anaanza kutaja sasa. Asionekane mtu atazamaye bao. Hawa ni waganga. Wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo. Wapandisha pepo tunawajua, waganga wa kienyeji, wala wachawi, wala mtu aombaye wafu. Umeshaona? Asionekane mtu apitishaye mtoto wake au Kienyeji, kwa wapiga ramli, kwa wachawi, kwa wasihiri, kwa wapiga bao na kadhalika. Lakini kutokana na mapokeo ya mababu, mtu ameambiwa kwamba mtoto anapozaliwa mapacha ili wakuwe wapelekwe kwa waganga wa kienyeji wafanyiwe mila na tambiko ndo wakuwe. Umeshaona eh?
Ndio.
Kuna baadhi ya makabila wanaamini katika mapokeo haya bila kujua kwamba ni makosa na ni chukizo mbele za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Lakini bado kuna baadhi ya wengine yapo mapokeo, zipo familia nyingine zina mapokeo haya. Yaani anataka kusafiri, anaanza kuomba wafu. Baba zangu mliokufa, mlioko kuzimu, naombeni mlitangulia katika safari yangu. Anasema tunafanya hivi kwa sababu hata babu zetu walikuwa wanafanya. Lakini kwenye hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 anasema asionekane mtu aombaye wafu. Babu yako amekufa, sijui baba nani amekufa, unasema ninaomba mnitangulie kwenye safari yangu. Na nasema ni mapokeo. Baba zetu nao walikuwa wanaomba hivyo hivyo. Babu zetu na baba zetu tuliwakuta na wao wanaomba baba zao walioko kuzimu wawatangulie. Mapokeo wakijua ni sahihi, kumbe sio sahihi machoni pa nani?
Pa Mungu.
Pa Mungu. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kumbe sio kila mapokeo yanafaa machoni pa Mungu. Kuna mapokeo mengine hayafai. Yapo mapokeo mengine. Zipo familia, binti na kijana wanapopendana wanataka kufunga ndoa, wanasema kabla siku ya ndoa haijafika lazima wakafanyiwe matambiko, lazima wakawekewe ulinzi na waganga wa kienyeji. Kama ni kijana wa kiume atapelekwa kwa mganga wanayemjua. Kama ni binti ndo mama harusi, wazazi wake watampeleka kwa mganga wanayemjua. Wanasema mababu zetu huwa wanasema wasipofanyiwa tambiko na kufanyiwa ulinzi, maana yake huyu binti hawezi kuja kuzaa. Ni mapokeo, watu wamepokea, lakini kwa Mungu lile jambo kwanza ni takatifu machoni pa nani? Pa Mungu. Lakini kutokana na mapokeo wanamshirikisha shetani kwenye ile ndoa kabla ya nini? Ya tukio husika. Yaani kabla ya tukio husika, shetani alishaanza kuimiliki ile familia, ile ndoa alishaanza kuimiliki kwa sababu ya matambiko, kwa sababu ya ulinzi wa kishetani wa kipepo ambao wazazi wanaenda kufanya kwenye magano ya waganga.
Amina.
Na ndio maana unakuta kuna ndoa nyingi zinaharibika, kuna ndoa nyingi zinapita kwenye changamoto, kuna ndoa nyingi zinapita kwenye mateso. Kwa nini? Kilicholeta athari ni mapokeo ya wazazi. Kabla ya kwenda kufunga ndoa, siku haijafika, wazazi walishaanza kuweka magano na mikataba na mapepo juu ya mawakili ambao ni waganga wa nini? Wa kienyeji. Na wanasema tusipofanya hivi, ndoa ya mtoto wetu haitakuwa na amani. Haitakuwa na nini?
Na amani.
Unaona hayo mapokeo, mtu anaona ni sahihi, lakini sio sahihi kwa nani? Kwa Mungu. Kumbe unaona kuna mapokeo mbalimbali. Ukija katika maeneo ya ukanda wa ziwa, yapo mapokeo, yaani samaki, dagaa zikikosa kufa misimu miwili mitatu, miezi miwili mitatu minne, alafu ni msimu ambao kila mtu anajua kwamba msimu ni msimu wa dagaa, ni msimu wa samaki. Zipo familia, yako maukoo yanasema hapana, babu zetu walipoona ukame kama huu walienda kutambikia kwenye miungu, kwenye mizimu, na wakavua nini? Dagaa.
Pamoja na samaki, mapokeo. Lakini ukisoma katika sheria, Biblia inasema Mungu anawaambia wana wa Israeli, anasema mimi ndiye Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Ila kwa sababu ya mapokeo ya mababu, mtu anaamua kwenda kufanya matambiko ili ziwa liweze kufunguliwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Ya mapokeo. Na nasema tunafanya hivi kwa sababu hata babu zetu walikuwa wanafanya hivi. Baada ya kuona hakuna samaki, hakuna dagaa, walifanya hivi na wakavua. Kwa maana hiyo, kitu unachokiona ni sahihi, mapokeo unayoona ni sahihi, lakini kwa Mungu ni chukizo. Na Paulo akiwa Sauli, mapokeo ya Kiyahudi aliona ni sahihi, akawa anawaburuta watu, anawaua watu, lakini hakujua kwamba kwa Mungu anafanyaje, anamkosea. Lakini kuna wakati Yesu alimtokea akamwambia, Sauli, unaniuzi kwa sababu ya mapokeo yako wewe, mapokeo ya wazee wako, unamuuzi nani? Mungu. Ukija hata katika dini, zipo dini zina mapokeo kwamba sisi kwenye dini letu ndio kuna wokovu, lakini madini mengine hakuna nini? Wokovu. Na watu wanapokea na waumini wanapokea, na wao wanaanza.